Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Okay. Wana Fabidigo TV, karibuni sana katika hatua hii nyingine ya kusikiliza yale ambayo tumeyapata kwa muda huu. Ni habari kuhusiana na michezo ambayo inamwongelea mzee Magoma. Mzee Magoma huyu ni shabiki wa Yanga na mzee wa Yanga na ni shabiki wa Yanga kindakindaki, na alikuwemo katika uongozi wa timu hiyo au klabu hiyo ya Yanga, ndiyo aliyeweza kuipeleka Yanga mahakamani na kuweza kumshtaki huyu Engineer Hersi kwamba labda ameivamia klabu ya Yanga bila kufuata sheria. Habari zilikuwa ni nyingi sana mwaka jana mwanzoni na msimu ulio na 2023 Magoma alitrendi sana kwamba yeye anakuwa ni mtu ambaye ana hati miliki ya Yanga Football Club, kwamba ana uwezo wa kuipeleka popote na kuishtaki klabu na mtu yeyote anayetembea au anayeendesha Yanga bila kufuata sheria au bila kufuata katiba ya Yanga. Mzee Magoma alitrendi sana mtandaoni kipindi hicho, lakini sasa hivi amekuja na kusema kwamba amesema ukweli wake ndani ya moyo wake, akiwa anaongea na waandishi wa habari wakimuhoji Mzee Magoma kuhusiana na wenzao Simba Football Club kwamba wamefikia pazuri au pabaya. Mzee Magoma alitoa maneno mazuri sana ambayo ni mazuri kuyasikiliza na sio ya wivu, ni maneno ya kuwapongeza wenzao, lakini ameongea kwa kuongea ukweli kwamba yeye kama shabiki wa Yanga lazima wajifunze kwa Simba kwamba Simba wanaendesha vipi klabu yao. Lakini kwa maneno mazuri zaidi aliyoyasema ni kuhusiana na kwamba wasitanie kwamba Simba Football Club, yani anawasema viongozi wa Yanga huyu Magoma kwamba wasiwe wanaongea kwamba gari la Simba ni Iriza, ni used. Anasema ukisema ni used, je, wewe unalo? Yani Magoma ndivyo anavyoongea hivyo. Anasema ukisema used, je, wewe unalo? Kwa nini useme used kitu ambacho hauna? Kama vipi na wewe kanunue. Na Iriza hiyo ukisema ni used, lakini si Iriza. Anasema ile sio basi ya kawaida. Amesema mabasi ndio hiyo yanayotembelea Yanga na timu zingine, lakini Simba ni Iriza. Kwa kama ni Iriza, usiseme kwamba ni gari ambao au ni basi ambalo labda Simba Football Club labda ni basi ambalo ni used. Basi kama ni used na wewe kalichukue. Hayo ndiyo maneno ya Magoma mchezaji au not mchezaji, kiongozi wa Yanga ambaye amekuwa tofauti na viongozi wa sasa wa Yanga, japo anasubiri tu bomu lilipuke yeye aanze kuongea ukweli, lakini katika ukweli wake.
Hello, sisi ni K Flower Beauty Salon. Tunapatikana maeneo ya Mlimani Tower. Huduma zetu ni kusuka nywele aina zote, kufanya massage, wax, dread. Tunafanya makeup, tunafanya makeup. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Facebook, K Flower Beauty Salon, TikTok, Instagram.
Kama ilivyoada hapo lilivyopita hiyo tangazo, na wewe utakuwa tayari umekuwa umeliona hilo tangazo. Kwa wale wote wanaohitaji kusuka nywele jijini Dar es Salaam, huyo yupo Mwenge jijini Dar es Salaam, pale Mlimani City. Utaweza kuichukua hiyo namba ambayo inapita hapo kwa sababu tu ya kutaka kuwasiliana nao ukapate kusukwa nywele vizuri, we mwanadada mzuri ambaye unataka kupendeza kwa aina zote za nywele. Okay. Sasa tunaendelea na kitu kingine ambacho ni kitu ambacho kinahusiana na michezo. Na michezo tumemleta Mzee Magoma ambaye ni wa Yanga Football Club akiwa anaiongelea Simba Football Club kwamba anawapongeza kwa hatua hiyo waliochukua na kuchukua hiyo gari, na akimpongeza mzabuni wa Simba ambaye anaitwa Jayrutty kwa ajili ya kupata pesa za kuweza kuwaletea gari au basi au Simba bila kuwadanganya. Amesema Jayrutty ana maneno machache lakini vitendo ni vingi. Amesema Jayrutty amefanya kitu ambacho watu wengi walifikiria ni kama wale viongozi wengine wa timu husika nyingine huko, akisema labda ni wale ambao wanadanganya danganya. Yeye amedai kwamba Jayrutty anampongeza kwa sababu amefanya kitu ambacho alikiahidi mwenyewe kwa mdomo wake kuwaletea Simba na Simba amewaletea. Amesema katika maisha ukimchukia mwenzio akifanikiwa ujue wewe ndio huwezi kufanikiwa. Ndio Magoma alivyoongea. Amesema ukimchukia mtu anavyofanikiwa ujue wewe ndio utashindwa kufanikiwa. Basi aliyoleta Jayrutty ni basi zuri na ni basi la gharama. Kwa hiyo basi wanastahili kupongezwa Simba na uongozi wao kwa sababu wao tayari wameweza kufanikiwa hilo jambo ambalo tayari wengine wanang'ang'aa macho tu na kung'atang'ata macho. Anasema huwezi kuwa mdhamini wa timu moja kubwa kama Yanga huku ukiwa mdhamini peke yako ukijidai kwamba utaendesha kila kitu. Yeye alivyoongea hivyo manake alikuwa anaiongelea Yanga vibaya kwamba Yanga ni watu ambao ni wabinafsi, hawapendi kushirikiana. Kwa hiyo basi Simba ni timu ya watu ambao tayari ina uongozi uliothabiti. Ndio maana Simba huwezi kuchukua hela ovyo ovyo, lazima uchukue hela kwa mikakati. Timu sio ya mtu mmoja, timu ni ya watu wengi. Kama timu ni ya watu wengi, ina maana anadai kwamba yeye ni kumpongeza Simba kwa uongozi wao wa kushirikiana kama timu. Maana ya timu manake watu wao wengi kabisa maisha hayo. Kwa hiyo basi kwa vile timu hiyo itakuwa na watu wengi, basi itafanya ukweli mambo hayo yangekuwa salama safi. Lakini Magoma ameendelea kuwashukuru viongozi wa Simba kwamba ni tayari kwamba yeye ameona ya kwamba kuna njia bora ya kujifunza kwa Simba, sio kuwabeza na kusema gari ni used, gari ni used wakati wameshindwa wenyewe kununua wenyewe. Kwa nini wameshindwa kununua? Kwa anasema ili iwe used sio ni used. Yeye anasema anapongeza viongozi wa Simba na mdhamini wao kwa kuileta Irizer ndani ya ardhi ya Tanzania, ambayo ni magari yatakuwa ni mawili hapa Tanzania ambayo wanatembelea Azam na Simba Football Club. Kwa hiyo ni timu ambazo zinastahili kupongezwa tayari kwa sababu tayari itakuwa ni timu inayopanda gharama na thamani yake kwamba ni timu inakuwa vipi. Hayo ni maneno ya Magoma. Fabidigo kama mimi mchambuzi wa kumchambua Magoma, nami namshukuru kwa kutoangalia Simba na Uyanga, kwa sababu katika maisha hautakiwi kumuonea wivu mwenzio akishafanikiwa. Kitu cha kwanza wewe unatakiwa ufanye kweli kupambana na wewe ufikie malengo ya yule ndugu yako, sio kumuonea wivu wa kumchukia au kusema hiki kiko hivi au hiki kimeoza au hiki kimepinda. Kama kimepinda na wewe fanya kama anavyofanya yeye, na wewe ndio uitwe na wewe mtu fulani. Wewe mtu utakuwa ni mtu wa kusema eti mwenzako amenunua used wakati hata used wewe hauna. Kuna watu kama hiyo jamii ya Yanga Football Club hapo kama naitania Simba, ina maana ni ile jamii ambayo hawakubali kwamba mwenzako umefanya vizuri, wamezoea kukosoa, lakini kule kukosoa kwao kwa watu wenye akili wanajua tu ni wivu. Wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda. Hayo ni maneno ya Magoma. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel zetu, nawe uwe mtu wa kwanza kupata habari kwa kugonga notification kengele hiyo, alafu like, comment na kushare habari hizi ili ziweze kuwafikia wenzio katika Facebook, Instagram, WhatsApp group na sehemu zingine za mitandao ya kijamii unayoitumia we mwenyewe. Asante sana.
Subscribe,
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.